Chatanda sema,
Sema usiogope, sema.
Chatanda sema,
Sema usiogope, sema. Sisi wanawake hatuogopi wanawake, sema.
Watu wanazungumza, oh, bandari huko Dar es Salaam imeuzwa. Ndugu zangu, hawa watu mnaowasikia wanazungumza habari hizi ni upotoshaji tu, ni uongo mtupu. Bandari haijauzwa. Ninamshangaa, kaingia mzee mmoja naye jana na heshima zake, sitaki kumtaja jina lake, lakini mzee na heshima zake anajivunjia heshima. Amezungumza mambo ya ajabu kabisa, na yeye sijui kahongwa, sijui ambaye sikumtarajia. Nakuja njiani namsikia Dr. Slaa anazungumza live. Yule Dr. Slaa ameona ameachwa kwenye ubalozi. Alipopewa ubalozi mbona alikuwa asemi? Chatanda sema. Chatanda sema.
Sema usiogope, sema.
Chatanda sema.
Sema usiogope, sema. Sisi wanawake hatuogopi wanawake, sema.
Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke wa ajabu. Mikataba zamani ilikuwa ifikishi bungeni. Watu wakawa wanapiga kelele, wanasema mikataba ifikishi bungeni, lakini sasa Mama Samia ameweka uwazi. Amechukua mkataba kwa kupeleka bungeni uweze kujadiliwa. Ameacha huru, watu wanaropoka ovyo tu. Siku zote wakina mama wana nidhamu sana. Wakina mama siku zote wana huruma. Wakina mama siku zote ni waangalifu. Watu wanasema anauza nchi. Wanasema anauza nchi. Waogopeni watu wa namna hiyo wanaokuja kuwadanganyeni huku. Yote haya ni kipindi cha uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi. Lakini sisi tunasema sisi na Samia. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha bilioni 266 kwa ajili ya mradi huu. Tunampongeza sana, piga makofi kwake. Na kwamba tayari serikali imeshatoa bilioni 40, ndio hii kazi ambayo tunaiona inaendelea hapa kwa taarifa ambayo tumepewa. Na wamesema wameanza karibu wamemaliza, kuna sehemu ambazo walikuwa wameanza wamemaliza, karibu wanamaliza nyumba ambazo wanazijenga kwa ajili ya ofisi kama sikosei. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana rais wetu. Bado tunaendelea kuishauri serikali iendelee kutoa fedha kwa wakati ili kusudi wenzetu hawa waweze kumaliza huo mradi kwa wakati kama ambavyo tumekubaliana. Nina hakika kwa sababu Mama Samia ameamua kwa makusudi kabisa kwamba anaijenga gati hii hapa, na hakika fedha hizo zitatoka kwa wakati ili kusudi mradi huu uweze kukamilika na wananchi waanze kupata manufaa katika mkoa wetu huu wa Lindi hususan pamoja na Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana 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 kwa kazi nzuri ambayo inaonekana hapa. Tuendelee kushirikiana na wenzetu hawa, tuwape ushirikiano ili kusudi waendelee kufanya hii kazi nzuri ambayo Mama Samia ameamua kabisa kwa makusudi kuifanya Kilwa iweze tena kuonekana katika uso wa Tanzania. Lakini nichukue nafasi vile vile kuwaambieni ndugu zangu, yako maneno unataka nini? Ile kumwacha tu swala la ubalozi imekuwa nongwa. Kwani watu wengine hawapo? Mzee yule kachoka, uso umemparama. Kwa nini waachwe vijana sasa hivi wanataka wao wawe wanaendelea na swala la uteuzi? Hapana, Rais Samia ameona kwamba yule mzee kachoka, ndio maana kamwacha. Sasa imekuwa nongwa, imekuwa ndio mahala pa kumtukana Samia. Sisi tunaendelea kumtia moyo Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kazi hiyo anayoifanya aendelee nayo.